Unaiona iko safi, imenyoka kawaida, lakini barabara ile ina majini ya mauti. Barabara ile ina mashetani ambayo huwa yanakunywa damu, makata maimuna yanaachiliwa. Unaambiwa kwenye kona fulani ajali huwa zinatokea kila baada ya miezi, kila baada ya mwaka, kila baada ya siku, kila wiki ajali lazima itokee sehemu moja. Pale liko tego limewekwa la kishetani. Hey! Somebody shout fire! Tujiulize, kwenye barabara hii kuna mahali unaambiwa ajali pale haiishi wiki, sehemu hii, sehemu hii, sehemu hii moja moja hiyo hiyo watu wanakufa pale, sehemu moja watu wanakufa. Si kwamba yani barabara pale imekaa ovyo ovyo, si kwamba kuna kona, pengine hata kona hakuna, lakini watu ndipo wanapofia pale. Tayari kuna mkono wa shetani huko hapo, kuna mtego umewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, kila mtego wa kishetani uliotegwa mbele yangu na ufyatua kwa jina la Yesu. Mtego wa mauti, mtego wa mauti, mtego wa mauti na ufyatua kwa jina la Yesu. Mtego wa madeni na ufyatua kwa jina la Yesu. Amen. Umeona sasa hapa Ayubu akasema amefichiwa tanzi. Nikisema tanzi, kitanzi, kitanzi unakielewa? Kile mtu anatengeneza alafu anajinyongea. Sawa eh? Kwa kuna kitanzi kingine huwa kinafichwa chini ya ardhi. Kwa wale watu ambao walishawahi kuishi porini kutega mifugo, sawa eh? Kwa hiyo saa nyingine ukitaka kutega ndege ama kutega baadhi ya wanyama, unataka kitu kama kitanzi, alafu unajificha, unaweka chakula pale, akiingia tu unavuta. Amina. Kwa hiyo ni aina ya mtego ambao huu mtego unamshikilia mtu kwenda kwenye mafanikio, kwenda kwenye hatua zake, kwenda kwenye baraka zake, kwenda kwenye mafanikio yake. Unakuta kuna mtu amesoma lakini anaishi kama sio aliyesoma. Amina. Kuna mtu akijiangalia hana kasoro, lakini anaishi maisha ya kutengwa, maisha ya kudharauliwa, maisha ya kuonekana si kitu, yani hana maana. Watu hawamuoni kama ni mtu katikati ya watu, hata kwenye familia yenu, yani hawakuheshimu kabisa. Lakini ukiangalia mimi jamani, kwani nikoje? Mbona yani sioni, mbona hata vikao saa nyingine hawanihusishi. Nikiitwa kwenye kikao, tukikaa wakiongea, hata waniambii una nini wewe, hebu toa mawazo yako. Saa nyingine nikitoa mawazo haya, mawazo ya haongeagi point, anaga maana huyu, unadharauliwa. Kumbe tayari ni mtego wa kishetani ulishatengenezewa. Madeni, yani madeni yanakuandama, hayaishi, unalipa hayaishi, unalipa hayaishi, unalipa hayaishi. Ni mtego wa madeni. Sema kwa jina la Yesu, mtego wa madeni na ufyatua juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Leo ninafyatua kila mtego, kila mtego niliyotegewa kwa jina la Yesu. Mtego wa kukataliwa ninaufyatua kwa jina la Yesu. Sasa nisikilize mtumishi wa Mungu, leo nataka tufyatue huo mtego ambao umekuweka kitanzi kwa muda mrefu. Mwingine ni Mkristo kabisa, ni mwana maombi, sawa, ni mwimbaji, lakini bado yupo kwenye mtego wa kishetani. Ana huduma bado ana mtego wa kishetani. Unamzuia, unamzuia kabisa, hawezi akafika mbali, hawezi akafanikiwa, hawezi akaenda. Mtego umemkamata. Saa ingine ni wa ukoo wa mababu na mababu na mababu na mababu, familia yenu yote ipo kwenye mtego, imekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtego ili ukuachie lazima ufyatue. Mtego kabla hujakunasa lazima ufyatue. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa katika kufyatua mtego lazima ujue Hakuna mtego unaojiweka pasipo mtegaji. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtego una mtegaji. Mtego wa panya haujiweki, yuko mtu aliyoutega. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kufyatua kwako lazima umfyatue mtegaji na mtego wake. Kitendo cha Biblia kusema kwamba uso yako ya kawaida kabisa. Jamani, mimi na kasoro gani? Mbona mashavu yangu yako sawa, hayajakondeana kama mchicha pori, yako sawa. Nini shida? Nini shida? Napata mtu tunakaa siku mbili, inafika mahali yani ananichukia, ni kama vile alinifumania na baba yake. Yaani shida ni nini? Shida mtego wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Unapaka makeup ndi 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 inadunda, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kuna mtu ukienda umtembelee kwake, ile nimetaka nini ile ya kujipodolea podolea ile,
Pond.
Acha poda kale kakukaa, kuna kakio hapo nakaa, kuna nini nini, imejaa. Yaani mtu sema ni kabati ya vyombo, vipodozi vya kila aina viko hapo. Yesu asifiwe. Mara ya kuchonga nyusi, mara ya kupindua hivi kope ziende hivi, mara sijui ya yani shida, sijui lipshi nini sijui huku, yani za kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zote hakuna anayemuona. Mtego wa kukataliwa lazima unadili nao na ufyatua mtego wa kukataliwa kwa jina la Yesu. Yaani usipoingia rohoni, that is spiritual battle. It's not physical battle. Spiritual battle. Yaani ukishafungwa rohoni, hata kama ukijidumbukiza mwili mzima kwenye beseni la vipodozi kutu ukatoka, bado hakuna kutazama. Hakuna, hata kama uongeze shepu mpaka huku, hakuna. Spiritual matter. Amen. Ninaongea kwa habari ya kifungo cha rohoni. Amina. Mtu akikufunga rohoni amekumaliza. Mwilini unafanya kazi kuupamba hilo bode. Pambana rohoni ufunguke. Hata kama ukiweka kope ndefu kama panga boy pia papa papa papa, kope hizo umeweka zimesogea hapa. Ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata urefushe kucha hapa hapa kama za makata, kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Hata uvunje, yani unaukunja wanja unapita hapa Shimo la Tewa, unaenda Shanzu, unaenda mpaka wapi kule? Bambuli unakuja mpaka Bambuli. Hakuna atakaye kuona uwanja wako umepita Shanzu mpaka Shimo la Tewa mpaka Bambuli. Hakuna atakaye kuona na uwanja wako umeupiga. Piga rohoni, fyatua rohoni. Aliyenifunga, umeendelea kibali changu, ninakupasua kwa jina Yesu. Achia kibali changu, achia mvuto wangu, achia nyota yangu, achia sura yangu, achia kibali changu, achia kwa jina la Yesu. Utashangaa. Yaani utashangaa, unapita tu. Hey, dada, umeolewa? Hey, habari, kwema? Hey, I say. Yaani nimekuona moyo wangu unapiga kiki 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 kiki. Nimekuwa kukupenda bure. Nimekupenda kabisa. Na mali natoa leo leo, sio kesho, leo leo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unang'ang'ana kujipodoa. You just wasting your time. Nakwambia kweli. Kama na mavipodozi leo toa hapo, tupa hilo jalala liko hapo la bure. Tupa hapo. Amina. Anza kushughulika rohoni yani na kutafuta leo. Adui yangu uliyenitegea mtego, leo nakufyatua wewe na mtego wako. Achia kibali changu, achia mafanikio yangu, achia nipenye. Hata kama kuna mtu anashindana wewe kazini, anashindana wewe kuna mahali, zaidi hata ni wachungaji. Mimi mwenyewe hapa naona hivi. Ni mchungaji mwenzangu lakini ananishambulia kwa maaskofu. Amina. Mimi nasemaga sipigani hata kama wewe ni mchungaji. Ukiingia kwenye frequency najua wewe si wewe. Ninapambana hiyo iliyoko ndani yako. Hata kama wewe Kushughulikia kisawasawa. Sikushambulii mwilini, namtoa yule aliyoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi. Ndio nakwambia sasa, kuna mambo mengine lazima usimame, upambane, ujue huu ni mtego, nimefanyaje? Nimewekewa, nimetegewa. Unaingia box tayari unapoteza kila kitu. Amina. Nimalizie andiko. Hebu angalia kitabu cha Mhubiri 9:12. Mhubiri 9:12. Mhubiri 9:12. Maana mwanadamu naye ajui wakati wake, kama samaki wanaokamatwa katika nyavu. Sikia andiko, nyavu mbaya, nyavu mbaya. Yaani unaingia boksi mwenyewe. Amina. Unatengenezewa tukio la kishetani, unamwona ni handsome boy. Bwana umejibu maombi, niliyekuwa namuita muda mrefu umemleta. Bwana nasema asante. Hey. Ni handsome boy ndani ni chini subiani, ni handsome boy lakini ndani ni agent wa kuzimu. Amina. Unaingia kabisa, yani box, anakuta switi, najua ni switi imetoka rohoni ya mwili ya mdomoni. Darling, miss you, love you so much. Najua kweli ni so much. Haleluya. Wakala wa kuzimu, umekutana na ensamu wa kuzimu, umekutana na agent wa kuzimu, umekutana na memba wa Freemason, memba wa Illuminati, memba wa waganga wa kienyeji. Siku moja nikawaambia, mtu yoyote kabla hujafanya naye biashara, mpime kwa kipimo cha rohoni, ni mtu kweli? Amina. Mtu yoyote kama hujaingia naye kwenye I love you, I love you, I need you, I need you, we live together, we live together, we stay together, mpime kwanza, ni mwanadamu kweli? Amina. Usimkopeshe pesa baadaye ukaja ukalia. Usimpe nguo zako avae baadaye ukapata magonjwa ambayo hayana dawa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu yoyote umekutana naye, kabla huja negotiate naye chochote, mpime kwa kipimo cha rohoni. Kama hujui, tafuta mchungaji, mwambie mchungaji, huyu mtu namuonaje? Mimi hapa ukinipa picha ya mtu yoyote nikitazama, najua huyu mtu ukifanya naye chochote ufiki mahali. Huyu kuna mahali utaenda naye. Mtu yoyote yoyote yoyote, picha yake tu nikitazama hivi najua huyu hakuna mahali unaenda naye, hakuna mahali unaenda naye. Huyu ataharibu maisha yako, huyu atakusaidia, huyu atakuvusha, huyu ukiambatana naye unapotea. Pa te te potea. Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi, shida yako unaingia kichwa kichwa, unakuja kukumbuka kumekucha. Amina. Mshirikishe Bwana katika hatua zako, naye atanyoosha njia zako. Amina, amina. Jambo lolote kabla ya kuanza, mwambie Bwana, nianze au nitulie, nifanye ama nisubiri, niende ama nisubiri. Nataka kusikia kutoka kwako. Daudi kabla hajawafuata Waamaleki alimuuliza Bwana. Amina. Usitumie elimu ulionayo. Ah, mchungaji, mimi nina masters, wewe una nini? Mchungaji, mimi na degree 3. It's okay. That is yours. It's not mine. Amina. Mchungaji, mimi nina elimu za juu sana. Amina. Kitu sio kijua. Sasa nauza design. Mchungaji, mimi ni msomi. Mimi nimesoma sana mchungaji. Nina vyeti ambavyo nikivitoa hata baba yako ana. Naambia okay, that is good. Congratulations. Good, good, good. Safi. Kitu ambacho hajui, shetani haangalii elimu ya kichwani ulionayo. Shetani haogopi vyeti ulivyo navyo. Shetani haogopi position ya serikali ulionayo. Shetani haogopi cheo cha mtu. Shetani haangalii ubosi ulionao. Shetani anachoogopa ni yale mashujaa yaliyobeba ufalme wa mbinguni, ni Mashujaa yanayotembea na kikosi cha malaika, ni yale mashujaa yanayounguruma kama simba. Nasema pokea ushujaa kwa jina Yesu. Nasema pokea uweza wa kimungu uungurume katika frequency za juu. Nasema pokea uweza wa kuhamisha milima. Nasema pokea uweza wa kutabiri mambo yakatokea. Nasema pokea uweza wa kufyatua mitego ya adui zako. Nasema pokea uweza wa kufyeka shingo za watesi wako. Nasema pokea uweza wa kuchana mawimbi ya nyavu zako. Nasema pokea uweza wa kutembea juu ya maji. Nasema pokea uweza wa kukanyaga mbavu za adui zako. Nasema pokea uweza wa kushinda hao watesi wanaokuzunguka. Nasema pokea uweza wa kukanyaga kanyaga kila vibuyu vyao, kila nguvu zao, kila mamlaka yao, kila madhabahu yao, ivunje, vunja, vunja kwa jina Yesu. Kama Gideoni alivyovunja madhabahu ile ya bahari ya miungu, na wewe leo na kuvisha mamlaka ya kuvunja madhabahu zao, ya kukata mashera yao, ya kusambaratisha majini yao. Sema nasambaratisha kwa jina la Yesu. Uweza, naongea kwa habari ya uweza. Ukiwa na uweza unafyatua mitego yao. Ukiwa na uweza unafyatua mitego yao. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Wadigo wana aina moja ya uchawi unaitwa tego. Amina. Tego ni aina ya uchawi unaotegwa kwenye barabara ama kwenye uwanja wa mtu, njia panda. Sawa eh? Unakuta mahali kuna njia nyingi, katikati wanaweka tego. Amina. Au kwenye mlango wa mtu, mlango wa mtu ama mlango wa chooni, pale kwenye kuvuka wanaweka lile tego. Amina. Kwa hiyo unaamka mzima, unajinyoosha, hata kumwambia Mungu asante, umenipa uzima, umenipa afya, pokea sifa na utukufu. Wewe unaamka tu kwanza unafungulia kanyaga. Unaamka tu asubuhi unafungulia yokote. Amina. Kutoka nje tunasikia mtu chini. Nini? Kuinuka, kupeleka hospitalini, kaparalyze. Amina. Mtego ulitegwa nje ya mlango wako. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vizuri watumishi wa Mungu. Hao saa nyingine Aisha kusoma kajua mume wake huyu anaondokaga asubuhi mapema. Kwa nataka mume wake anaweka tego. Mume anatoka vizuri, anaacha hapo shilingi 1000 ya chakula, 2000 ya chakula. Anakuaga vizuri, mama kwa heri, baby kwa heri, sweet kwa heri, baadaye kuvuka tu mlango hakirudi ndani ni mtu mwingine. Wewe mwanamke, pesa iko wapi? Si umenipa matumizi. Shilingi 2000 yote hiyo. Yote hiyo 2000 emleta hapa. Shika 500 hii na chenji nikute. Ameondoka ni yeye. Kitendo cha kuvuka mlango nje na kurudi ndani ni watu wawili tofauti. Sio unaelewa unachokiongea? Unaelewa eh? Tego liliwekwa mlangoni, alikuachia 2000 ya chakula ukafanye shopping. Anarudi anachukua yote, anakuachia 500 na anataka akute chenji na umepika kuku. Sio kumuibia kwenye banda lipi? Bwana Yesu asifiwe. Ni aina ya mtego anayetegewa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mtego mwingine kwenye nyumba yako, pesa zinapotea zenyewe. Yaani si kama ni panya wanakula. Bwana Yesu asifiwe. Pesa zinapotea ndani zenyewe tu, hujui zinaenda wapi. Amina. Wewe ni mtu wa kupoteza pesa, kuangusha pesa. Ukilipwa tu mshahara lazima upoteze. Amina. Ndani hela zinapotea, uelewe mtego. Sema kwa jina Yesu, leo ninafyatua huo mtego kwa jina Yesu. Yeyote aliyenitegea Mimi niteseke, mimi nihangaike. Leo ninamshughulikia kwa jina la Yesu. Ninawaponda na mitego yao, ninawaponda na mipango yao, na ivuruga kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Amina. Waswahili wakasema kila mbuzi ula kwa urefu wa kamba yake. Sawa eh? Ukiona mwenzako anapambana, wewe unaangalia, utabaki hapo hapo. Utabaki hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Sawa eh? Neno mtumishi wa Mungu. Pambana wewe kama wewe, fyatua mtego wa watoto wako. Fyatua mtego wako. Hapa tuko vitani. Mimi nitakuombea. Sawa eh? Kuombea nitakuombea. Lakini I teach you how to pray. Amen. I teach you how to face your enemies. I teach you how to conquer the pillars of your enemies. Amina. Lazima ujue kuna wakati utanihitaji mimi sitakuwepo. Siku mbili tu hapa nimepotea hapa sikuwepo, watu wanakuja wananitafuta wanipate. Lakini ukijua wewe mwenyewe unaweza ukajinasua. Hizi ni simu, utanipigia simu unipate. Kwa hiyo nakufundisha kupigana vita. Nikuulize swali moja. Sawa eh? Kati ya watu wawili yupi ni bora? Anayekupa samaki na mtu ambaye anayekufundisha namna ya kuvua samaki. The one who give you fish, the one who teach you how to fish. Yupi? Anayekufundisha namna ya kuvua samaki. Kwa maana iko siku utahitaji kula samaki. Anayekupa samaki hayupo. Aliyekufundisha bahari lile, samaki anategwa hivi, samaki anavutwa hivi, huyo ndio rafiki. Today I need to teach you how to fish. Amina. Amina. Shika sadaka yako. Shika sadaka yako sasa. Rikatosha tokoposepe. Shika sadaka yako alafu inene. Tamka jambo unalotaka Mungu atende. Majeshi, majeshi. Tamka jambo unalotaka Mungu atende juu ya maisha yako. Amina.